Nakumbuka last time nilikusogeza na story ya mtu mzima Benice Fernandez kuweza kukutana na mtu mzima Harmonize. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameonekana pia akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa najua kuna vitu vingi nataka uvifahamu kuhusiana na huyu msichana ambaye ameweza kuintermingle na hizi pande mbili. Nazungumzia upande wa Tembo na upande wa Simba, nazungumzia upande wa Konde Music Worldwide pamoja na upande ule wa WCB Wasafi. Nataka nikusogeze na kila kitu. Je, Benice ni nani na wamekutana kivipi na hawa wasanii wakubwa wawili kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania? Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene? Nataka nikusogeze na kila kitu ndio ambavyo kina happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na yote kwamba kama tashajiunga na Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata from January to December, from Monday to Sunday, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, from Monday to Sunday, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa tunataka kukuletea yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa wakati ya kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo ni Diamond Platnumz kuonekana pia akiwa na Benice Fernandez, na huku last time Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkari ameonekana akiwa na Benice. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea. Nataka nikusogeze na kila kitu as I told you before. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, last time nilikusogeza na huyu mtu Benice Fernandez ni nani, nikakwambia kwamba baba yake na mama yake ni wa Tanzania japo wana asili ya India, lakini ni mmoja kati ya ambao ni wa Tanzania pia wanaolea Tanzania na wanaishi Tanzania, na ndio waanzilishi wa kituo cha dini cha kwanza cha Agape, ndio wazazi wa Benice Fernandez na mzee Fernandez pamoja na mke wake wote ni madaktari, alafu ndio waanzilishi wa kituo cha ATN au wengi tunakiita Agape. Ni watu ambao wanapenda dini sana, yani kwa hiyo ni mtu ambaye amekulia kwenye familia ya dini. Lakini last time pia nikakusogeza na jamaa ambaye anafahamika kama Benjamin, alishawahi kuhojiwa na Millard Ayo TV kwamba ni kijana ambaye yani ni Mtanzania pekee ambaye amewahi kufanya kazi na ile kampuni ambayo inafahamika kama Bill and Melinda Foundation ya mtu mzima Bill Gates. Ndio kijana pekee ambaye kutokea Tanzania ambaye ameshafanikiwa kufanya kazi na Bill Gates. Sasa yule pale Benjamin Fernandez ni kaka yake na huyu Benice Fernandez ni mtu na kaka yake. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Benice, watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba anatoka na Harmonize. Kipindi cha nyuma ambacho Harmonize alienda kufanya show hii ilikuwa ni Las Vegas, akaonekana pia akiintermingle na mtu mzima Harmonize pamoja na Benice, maselfie ya kutosha na vitu fulani hivi vya kwenda. Sasa this time around kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kwamba mtu mzima Benice Fernandez ambaye pia ni mtoto wa mzee Fernandez ambaye yuko hapa Tanzania na mmiliki wa kituo cha Agape ameonekana pia na yule CEO wa record label ya WCB Wasafi, nazungumzia Wasafi Classic Bebe, mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee Gang sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine wakipenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Watu wengi wanajua Diamond Platnumz ni mmoja kati ya vijana ambao hawachagi fursa. Yaani fursa fulani hivi ikishajitokeza kwa mtu mzima Diamond Platnumz inakuwa si fursa ambayo inaacha. Sasa asijajua ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen kwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Benice, lakini tunajua kwamba Benice ni mtu ambaye anapenda dini. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kwa mtu mzima Harmonize pia tunajua the way ambavyo Harmonize siku za hivi karibuni amekuwa ni mmoja kati ya wale vijana wepesi ambao wakikutana na fursa wamekuwa hawataki kuichezea kwa namna moja ama nyingine. Yaani akikutana na dude inakuwa dude kweli yani. Sasa tujajua kwa upande wa Benice ilikuwaje, lakini tunategemea huenda Harmonize aliweza kuwawakilisha wauni vizuri na hatuna shaka naye kutokana kwamba last time tushaona matukio yake kwa kina Kajala, kina Paula na vitu fulani hivi, na mtu mzima Linah Sanga aliwahi kuthibitisha the way ambavyo Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wana moto sana this time around. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kama una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, this time around ameweza kupanda pipa au kukwea pipa kutoka USA. Ametembea zaidi ya kilomita na makilomita. Kama tunavyofahamu kwamba kutoka USA mpaka Bongo Tanzania ni zaidi ya kilomita 13,963. Kwa mtu mzima Ibrahim Nampunga this time around yupo kwenye ndege, ameshaanza safari yake kutokea USA mpaka anafika Bongo Tanzania. Huenda atakuja na mengi ya kuweza kuyasimulia, na endapo waandishi wa habari wakija kumpokea airport tutaweza kujua mengi kutoka kwa mtu mzima Ibrahim Nampunga all the way from Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho Ibra atakuja nacho, lakini ni kwamba ameiacha ile Harmonize World Tour na atatumia takriban masaa 21 na dakika 31 akiwa katika safari hiyo, huku safari hiyo ikiwa imegharimu takribani shilingi I mean dola 1300 ambazo ukizileta kibongo bongo hivi inaingia kama milioni 2,800,000 kutoka Bongo kwenda USA. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa pia nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen kwa upande wa Ibrahim Nampunga, kwa upande wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambaye this time around pia yupo anaendeleza tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Tunategemea ni vitu ambavyo vitakuwa successful kwa upande wao na vitu vitaweza kwenda poa kabisa. Na kikubwa, as I told you before, kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu sana yakihusika kwa comment section. Itakuwa ni muhimu sana na tunakuwa tunajali sana maoni yako. Shout kwa net kutoka 254 Kenya. Mmekuwa ni wanetu ambao mmekuwa mkishow love now and then. Tumekuwa tukirecognize lile love lenu kupitia katika comment section. By the way, shout kwa wafuatao: Kevin Charles, shout to Kafas Nkorongo, Frank Francis, shout nyingi ziende kwa Isaac Esau. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section. Shout nyingi ziende pia kwa huyu anafahamika kama Naima na Joe. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section na sisi tumekuwa tukirecognize lile love ambalo wamekuwa wakituonesha kupitia katika comment section. As you remember kwamba show ya kwanza ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alifanya sehemu ambayo inafahamika Ohio, ilikwenda poa. Show ya pili ikafanyika Houston, Texas, ikaenda poa. Phoenix, Arizona ikawa poa. Las Vegas siku ya tarehe 23 Septemba ikawa poa, lakini siku ya tarehe 1 ikawa New York ikawa poa, na hii ilikuwa ni kwenye One Africa Music Fest, mwa kati ya sehemu ambazo alipata nafasi ya kuweza kutuwakilisha vizuri. Lakini Los Angeles Harmonize pia ni mmoja kati ambao aliweza kuamsha kinoma noma, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 9 kwenye Ugandan Independence ambayo ilifanyika Los Angeles, na mwanadada mmoja kati ya watu ambao ni wanaharakati kutokea USA, si mtu mwingine mtu mzima Mange Kimambi, ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuhudhuria show hiyo, na wanasema ni mmoja kati ya show ambazo zilikuwa ni show za kukata na shoka. So let us wait and see. Tunategemea kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vinatokea katika record label ya Konde Music Worldwide kutoka kwa mtu mzima Harmonize, huenda vitaweza kwenda poa na kwenda kuwafurahisha mashabiki wa record label ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see. Kikubwa, as I told you before, nategemea maoni yako yatahusika kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.